Kama kawa kama dawa, tunaendelea na masomo yetu. Leo tunakuja kuonyesha ni jinsi gani unaweza ukatumia WhatsApp kwenye kompyuta yako, iwe desktop iwe laptop, endapo hautakuwa na simu. Naam, kuna njia nyingi za kutumia, lakini hii itakuwa ni njia rahisi ambayo itakusaidia wewe. Kuna application ambazo zinakusaidia kuinstall system nzima ya simu, yani system ya simu una install kwenye kompyuta na unaweza kutumia kile kitu cha simu kwenye kompyuta. Kwa mfano, kuna nani app inaitwa BlueStack, yeah, BlueStacks hii hapa. Hii hapa BlueStacks inakusaidia wewe kutumia simu kama kutumia kompyuta kama simu. Endapo hautakuwa na simu, ina maana utakuwa na uwezo wa kutumia kila application ambayo iko kwenye simu kwa kutumia kompyuta. Download BlueStacks, una download hapa. Ukidownload itaingia kwenye file manager. Inaingia kwenye file manager kama application nyingine za kawaida. Kwa mfano mimi nimeidownload, ipo hapa, umeona app downloaded. Nimeshai download. Ukishamaliza kudownload una install hii application. Ukiinstall hii application inachukua karibia megabytes 500 point something. Itachukua GB MB 500 na kuendelea. Kwa hiyo ukishai download ikiwa kwenye simu yako, kwenye kompyuta yako, sorry, iwe laptop iwe desktop. Kwa mfano mimi hapa natumia desktop Windows 10. Itaingia, itakuwa kama hivi. Utaweka Google account yako ili uweze kuaccess files za Google Play. Kwa mfano unaona mimi natumia WhatsApp Business, WhatsApp ya kawaida, messaging na Power Director ya kwenye simu ambayo inasaidia editing. Pia nimedownload some games za kuplay na KineMaster ambayo natumia kwenye editing. Kwa hiyo cha msingi ukisha download ile application una click kwenye Google Play, unaweka email yako kawaida kama unavyowekaga email kwenye zile anani simu za kawaida, na baada ya hapo utakuwa na uwezo wa ku access program zote za simu kwa kutumia kompyuta yako. Lakini shida itakuja kwamba hautaweza kupigiwa mpaka udownload application ya kupigiwa na umake sure kama ni kompyuta au laptop iwe na microphone ambayo itakusaidia kucontact mtu atakayekupigia ili muweze kusikilizana. Lakini kwa application nyingine za kawaida kama WhatsApp inakuwa inafanya kazi kawaida. For example, myself here I'm using WhatsApp through BlueStacks. BlueStacks haina shida. What is the requirements ni kwamba kompyuta yako iwe na uwezo from 4 GB RAM, random access memory au na kuendelea, na pia iwe na speed kuanzia 3.2 gigahertz na kuendelea, na storage yake iwe kubwa. Itakusaidia kompyuta yako iwe na uwezo wa kumanage kutumia hii application ya BlueStacks. Kwa hiyo uzuri wake ni kwamba itakusaidia uwe na uwezo wa for example you can see, mimi hapa ndo natumia WhatsApp hivi. Hii ndo muonekano wa WhatsApp kwenye kompyuta yangu, na pia inakuwa na baadhi ya settings kama za simu, yani kuna settings za simu zinakuwepo kama kawaida. Kwa hiyo ukitaka kutumia WhatsApp unatumia hivi, kwa mfano hivi, na ukitaka kuexpand una expand inakuwa kama hivi. Yeah. Kwa kama mtu akitumia message utaiona hapa. For example, this is my last chat history. Na pia kitu kingine ni kwamba ukitaka application yoyote ambayo unahitaji, labda ulikuwa unaitumia sana lakini hauko nayo kwenye kompyuta, utatumia Google Play Store kudownload hizo application. Na hii Google Play Store ya BlueStacks inafanya kazi kama Play Store ya kawaida ya hizo simu nyingine za Android. Na pia kama ni system ya iPhone, kuna application nyingine ambayo inafanya kazi in system ya iPhone, lakini tunaangalia kwamba endapo tutahitaji kutumia vitu vya msingi, kutumia application, most of things used in Android. Unaweza kuangalia kwamba hii ni Android version ambayo inakuwa kwenye BlueStacks. Hizi ni applications zote ambazo zinakuwepo, na pia una install email yako kawaida kama kawa, na itakuwa ni rahisi kwako wewe. Kwa swali lolote au any inquiries, comment na tutakujibu online sasa hivi. Thank you very much for choosing RodLine Online. Subscribe, like, also share our videos. Hii inaitwa BlueStacks. Nitakuwekea link hapo kwenye description ambayo itakusaidia kupata hii application, na usibweteke, tumia WhatsApp kwenye kompyuta yako vizuri sana. Haijalishi una desktop, una laptop, kama hauna smartphone, endapo una internet au una router, utakuwa na uwezo wa kuaccess WhatsApp na application nyingine za simu kutokana na mahitaji yako.